Wakati mwingine hata umetoka umechoka, unasema nilale, kabla hujalala anakuamsha. Anajua chenye anafanya, anajua yale mambo ambayo unapangiwa, ulimwengu wa giza unakupangia na anakuamsha, amuka, fight with something great. Na wewe ndio unaona usingizi tu. Ukisikia Mungu anakuamsha, amuka na uombe. Ukiendelea kuomba atakufunulia kile utapigana nacho na utakuwa umefanya mambo makubwa. Wakati mwingine ndio umelala, hata hujalala masaa mawili, unaamushwa. Si sababu Roho Mungu amewaconfuse. Anajua ule uovu pengine unapangwa mahali, na wewe huo wakati ukiomba utautengua. Amen. So obedient, kutii itatusababisha tu manifest, itatusababisha tufikie, tuondoke mahali ambapo tuko na twende level nyingine. Imagine yule mama alimwendea yule nabii na akaambiwa enda uombe vyombo gomporo. Kama angetii sasa hatungekuwa watoto wake wangeuzwa. Imagine kama yule mama aliambiwa na Elijah, enda utengeze kwanza uniletee. Kama angetii, story yake ingekuwaje? Imagine the prophetic zote watu walikuwa wanapewa, anaambiwa hii vita utahitaji kupigana. In Second Chronicle chapter 20 verse hapo kuteremka 20 21 hapo. Kama angetii asema siwezi nikaongoza wimbo na njiani na silaha, lakini kwa sababu ya kutii neno la Bwana, ile ambayo imeproceed inawaletea ushindi ambao ni si wa kawaida, inawafanya wa manifest in dimensions ambazo haziwezi zikaeleweka sababu ya utiifu. Amen. So tutakuwa tunaangalia mambo mengine ambayo we need to observe to manifest, lakini obedient to the word, obedient to the word. Unajua, ukiangalia huyu nabii Elijah anaambiwa na Mungu baada ya kutabiri, enda to the brook, anafuata, anaenda. Akienda pale provision is waiting. Wakati imekauka, anaambiwa toka hapo, enda kwa mjane. Abishani amuulize Mungu, nitaendaje kwa mjane? Anaenda, provision is waiting. Kutoka hapo anaambiwa enenda, show yourself before Ahab and I shall send rain. Anaenda, asemi bado. Kwa hivyo kupitia utiifu tunaona kila mahali akienda ananawiri, kila mahali akienda tunaona dimension ya Mungu, akienda dimension ya Mungu. Lakini wale wengine hawakutii kama Jona, tunaona yale anamanifest but in a negative way, lakini naomba sisi tutamanifest in a positive way. Tutamuona Bwana kwa njia ambayo ni ya ushindi, tukiendelea kutembea na kutiifu kwa neno lake na kumtazamia kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, naomba haya majira ukanipe neema ya kudhihirishwa. Kile ambacho umewekeza ndani yangu akitafunikika tena, kikadhihirike, nami ukanisaidie na kuniwezesha nikafike hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba pigie Bwana makofi mazuri. Amen. Asante. Kisha tuchukue sadaka zetu nzuri za kumwabudu Bwana asubuhi ya leo, kumwambia Bwana haya majira na mimi nikadhihirishwe kwa jina la Yesu Kristo. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako, kwa ukuu wako na kuabudu. Mikononi mwetu Bwana tuko na sadaka, naomba zikanene kwa niaba yetu asubuhi ya leo, zikatunenee wema, zikatunenee milango iliyofunguka. Bwana, naomba ikarudi ikiwa imejumuishwa mara mingi kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja ambaye Bwana ni mtoaji asubuhi ya leo. Bariki kila mmoja ambaye kwa nyumba yako Bwana. Bariki kila mmoja ambaye amechukua hatua ya imani.
Acha Bwana mambo yao yakabadilike asubuhi ya leo na siku ya leo, wakatembea kwa milango iliyofunguka. Neema ambayo hufanya kazi kwa nyumba ikawafanyie kazi na utukufu wote ukurudiwe. Jinsi wamekuheshimu Bwana, wakaheshimike. Asante kwa kumesikia umetenda kwa jina la Yesu Kristo, tuomba na kuamini. Amen. Naomba kama uko na special seed na fungu la kumi utaleta hapa. Kwa hii nyumba hatutakuwa na wezi. Tutakuwa watu wa kumtumikia Bwana kwa uaminifu na wa kumheshimu Bwana na mali zetu, na sisi tuone baraka za Bwana, tuone Bwana akitudhihirisha, akituthibitisha kwa jina la Yesu Kristo, kwamba tuko na Grace Hour leo hapa, na leo ni siku ya PBG. Tupatikane kwa PBG zetu. Make our PBG strong na Bwana atatubariki. Kama umetoa, simama kwa miguu yako, kwamba hii morning glory itaendelea kuwa strong and strong. Ukianza Monday usikatize your chain, malizia, utakuwa na very strong chain, utakuwa umeenda level nyingi sana. Baba, asante kwa.